Simba hawajatuacha Zambia, tumesafiri tumerudi salama kabisa salmini. Tofauti na wengine tulisikia wameachwa huko, wametelekezwa. Sisi hatujatelekezwa, kwa hiyo lazima ning'ae, nipendeze.
Lakini ukushinda.
Yeah. Advantage ya magoli mawili ya ugenini kwangu mimi ni kitu kikubwa sana. Ushindi so muhimu. Unacheza kwenye ardhi ambayo kwa miaka mingi imekuwa ni ardhi ambayo inatupa ugumu sana kupata ushindi. Tunajua timu za Zambia zimekuwa ni timu ngumu kwetu, na mechi ilikuwa ni mechi ngumu sana, na wao wanahitaji kufika kwenda hatua za mbele ambazo sisi tunazigombania. Kwa hiyo kupata draw kwetu ni muhimu, ile draw kwetu inatusaidia, ni advantage kubwa kuja kumaliza game nyumbani. Yes.
Kikosi chako nakionaje kwa ujumla?
Timu yetu iko vizuri, tuna wachezaji wazuri, timu inacheza vizuri, timu inapambana. Kuna makosa tu ambayo ni madogo madogo ambayo mwalimu anaendelea kuyafanyia kazi. The way tunavyoenda siku hadi siku tunaona mabadiliko makubwa yanafanyika kwa kikosi chetu, na itafika wakati sasa tutajipata kabisa, lakini sasa hivi tunaendelea kuona kikosi kinabadilika day to day.
Tukirejea hapo hapo kwenye makosa leo, baadhi ya mashabiki walikuwa wanalalamika kwamba timu inashinda lakini haichezi vizuri.
Leo Simba wamecheza vizuri. Kipindi cha kwanza tumecheza vizuri mpaka tulipopata injury. Pale tulipopata injury kila mchezaji ameingia hofu kwa sababu Inonga ni mchezaji mkubwa na injury yake inatutikisa sisi na tuna mchezo mkubwa mbele yetu. Kwa hiyo hiyo kidogo imeingiza ubaridi. Tumeenda kipindi cha pili, Coast wameenda wamejipanga, wameangalia namna gani ya kuja kutuzuia, na nafikiri mwalimu Robertinho ameingia kwenye, amewaambia wachezaji wake kwamba tucheze kwa tahadhari kubwa, kwa sababu ukicheza vibaya ukapata injury nyingine kwa mchezaji muhimu na mechi kubwa, mwisho wa siku utashindwa kucheza vizuri. Kwa hiyo leo nilichokigundua mimi ni kwamba kipindi cha pili wachezaji walikuwa wanacheza kwa tahadhari, walikuwa wakipata nafasi waitumie, lakini tumetengeneza nafasi nyingi, wachezaji wameshindwa kuitumia na kuconvert kwa magoli. Na hicho ni kitu ambacho pia kimetusumbua hata Zambia. Tunatengeneza nafasi tunashindwa kuconvert kwa magoli. Nafikiri ni kitu ambacho mwalimu pia anatakiwa akiangalia vizuri kwenye uwanja wake wa mazoezi. Lakini kwa leo mimi nawapongeza wachezaji, wamecheza vizuri, na ile tension iliyokuwepo ya Inonga kuumia imetia hofu kwa wachezaji wetu, imetia hofu hata kwa sisi mashabiki pia, na lazima uchukue tahadhari. Ukimuumiza mchezaji mwingine ambaye ni muhimu, mwisho wa siku una mechi kubwa, lazima itakuletea shida.
Mara baada ya Inonga kuumia pale, hisia zilikuwa zimebadilika sana kwa mashabiki wa Simba. Ni kitu ambacho labda tulikiogopa zaidi.
Mimi nimeogopa mpaka sasa hivi bado na hofu. Sijajua injury yake ni ya namna gani. Inonga ni mchezaji tegemezi, ni beki ambaye tunamtegemea, ni beki ambaye anafanya vitu vikubwa, ni mchezaji mkubwa. Kwa hiyo bado hata mimi mpaka sasa hivi sijakaa sawa, sijajua hiyo injury ni ya namna gani, amekuaje, amekuwa vipi, lakini kikubwa tu tumuombee dua kwamba aweze kupona haraka na isiwe injury kubwa. Imetutia hofu. Mimi mwenyewe baada ya yale magoli mawili nilisimama kushangilia, goli la tatu sikusimama na sikuendelea kusimama tena kwa sababu najua kukosekana kwa Inonga, japo tuna wachezaji wengine wazuri, lakini tayari ni mchezaji ambaye tayari alikuwa ameshaingia kwenye mfumo wa mwalimu, kwa hiyo inakuwa kidogo ni tabu. So tumepata ile wasiwasi.
Kwa nini mlimlaumu sana yule mchezaji ambaye alimfanyia rafu Inonga wakati mpira ni mchezo wa makosa?
Unajua kuna rafu ambayo ni ya bahati mbaya, kuna ule mchezo unacheza kwa bahati mbaya, lakini ule alikusudia. Unapokuwa unanyanyua mguu kosa, manake amefanya kwa makusudi, ile ni makusudi. Kuna faulo zingine zinafanyika za bahati mbaya tunazijua, lakini kila alichokifanya ni Haji si Ija Ugando, ni faulo ya makusudi kabisa, na sisi kama mashabiki wa Simba hatujafurahishwa na tunataka kabisa aombe radhi kwa kile ambacho amekifanya, kwa sababu amekusudia kufanya faulo kama lile. Ni faulo ya kukusudia na sio faulo ambayo ni ya bahati mbaya. Unaweza kusema huyu ili kwa bahati mbaya. Haikuwa bahati mbaya.
Dagi, tumalizie mechi ya mbele, mna mchezo dhidi ya Power Dynamos marudio na mchezo dhidi ya Tanzania Prison. Ni michezo migumu sana kweli.
Yes, hakuna mchezo mwepesi kwetu ligi iwe kwenye ligi ya mabingwa, hakuna mchezo mwepesi. Yote tumejipanga kupambana. Sisi kama mashabiki, kazi yetu ni kwenda kuishabikia timu yetu na kuipa support timu yetu. Mimi kama shabiki wa Simba nimejiandaa kuisupport timu yangu mechi ijayo ya marudiano na mechi ambayo tutaenda kucheza Mbeya. Kwa hiyo yote nimejipanga kwenda kuipambania timu yangu, lakini benchi la ufundi na wachezaji kazi yao ni kwenda kutupa furaha na burudani na kupata ushindi, na sisi tunaombea dua wao waweze kwenda kupambana ili tuweze kupata ushindi.